Tazama jinsi Jacqueline Wolper alivyoachia maneno ama majibu mazito, magumu, makubwa kweli kweli, hata tu kwa kuyatamka lazima upate kugumizi kwa huyu shabiki ambaye aliingia kwenye 18 zake, jambo ambalo wengi sana wameonyesha hali ya kutolipokea vizuri ama kuona ni namna gani vipi, na kumsema sana Wolper kwamba hakukuwa na ulazima ama hakukuwa na sababu ya yeye Wolper kumjibu huyu mtu majibu magumu kiasi yenye matusi ndani yake, mtu ambaye wala hakuweka tusi katika swali lake, alimuuliza tu kiustaarabu na pengine alitarajia kujibiwa kistaarabu, kwa sababu watu wameshafahamu wasanii kwamba vile unavyomwendea kwa kashfa ndivyo ambayo na yeye hatopoa, lazima atakupa jibu la kukushibisha na usione tena haja ya kurudi tena kucomment kwake. Kama kina tumeshuhudia majibu ya kina Elizabeth Michael, kina Zari, kina Esma, kina Mama Dangote, ni majibu ambayo wengi sana wanawajibu wale watu ambao wamewakomentia vibaya ama wamecomment vibaya kwenye posti zao. Na hata huyu Zari kuna siku aliwahi kusema kwamba ukitaka mimi nisikuchukie ama ukitaka mimi nisikublock ama kukuunfollow ama kukujibu vibaya, basi usicomment mbaya kwangu ama usinizungumzie vibaya, kwa sababu unapofanya hivyo mimi naumia, alafu kwa vyovyote vile mimi ni binadamu na nina moyo, sitaweza kuyavumilia haya ambayo ninyi mnanifanyia mimi kila siku. Kweli nisiumie, bora tu niwaondoe, unafahamu, niendelee kuishi kwa amani. Sasa ndio hiki ambacho wengi sana wanajua kabisa kwamba nikifanya hivi nitamkwaza mtu. Lakini katika hili watu wameona kama huyu Jacqueline Wolper hakutumia busara, ukizingatia ni bibi harusi mtarajiwa. Je, amekwazwa na Rich Mitindo yake wake, amekwazwa na bwana harusi mpaka kumalizia hasira kwa huyu mtu? Maana unajua kuna wengine unaweza ukaona kama ni yeye, kumbe sio yeye. Yaani ni kwamba tu ni hasira. Kuna wengine hasira wanazimalizia kwa watu wengine kabisa, tofauti na walio wa kwanza. Wengi sana nimepata kushuhudia hayo mambo. Unakuta mtu tu yuko out of mood. So ukimwona mtu yuko out of mood afu na yeye ukaja hapo ukamletea habari ndizo sizo, lazima tu akutolee uvivu na akujibu wewe, atakupa jibu ambalo utafurahi na show. Of course huyu ni mmoja wa mashabiki ambaye alitaka kujua ni lini mwisho wa Wolper kuwaficha watoto wake, especially huyu mtoto wa kwanza ambaye sasa hivi anaelekea, I mean mtoto wa pili ambaye kwa sasa anaelekea miezi mingapi hivi? Miwili. Of course yeye ni kama ameuliza kwamba haya mambo utamfunika mtoto hadi lini, utamficha, utatutumia nusu mwili hadi lini? Ama kwa upande mwingine huyu mtoto mkubwa ambaye ni P Pascal utamfunika kichwa chake mpaka lini? Kwa sababu ni kweli kichwa cha huyu mtoto ni kila siku kinavaa kofia. Hatujawahi kuona hivi kwamba huyu mtoto kichwa chake kikoje, mpaka kuna wengine wanasema huenda kichwa chake si kizuri na ndio maana mama yake anamsitiri kwa kofia. Yaani akitaka tu kumpiga picha ama nini, mara nyingi sana anakuwa huyu mtoto anakuwa amemchukua akiwa amevaa kofia. Sasa wengi wanasema huenda kuna kitu ambacho Wolper hataki watu wengi sana wakione, kwa sababu hata huyu P tu, hata tu kumuona sura ilichukua karibia mwaka mzima. Of course si mwaka, ni miezi 6 pale alivyopata ubalozi fulani hivi ndo akaona niweze kumuonyesha sasa sura yake. Na huyu mtoto wa pili naye licha ya kufichwa mimba, lakini bado pia tunafichwa hata watoto. Sasa huyu alikuja kuuliza hapa ili aweze kupata jibu la mustakabali ama ni lini tutaweza kuwaona hawa watoto. Kupitia Snapchat Wolper aliulizwa, sasa utamrekodi mtoto nusu mwili hadi lini? Au kila siku kofia? Unamnyima mtoto uhuru jamani, wasanii. Kwa ni kama aliuliza, lakini kama alimchamba, lakini si kichambo kile cha kusema kwamba alipaswa ama alistahili kujibiwa matusi. Kwa hiyo alisema tu utamrekodi mtoto nusu mwili hadi lini? Kwa sababu huyu mtoto huyu wa pili huyu ambaye hatujui jina lake ni nini, lakini nalo linaanzia na P, kila siku Wolper karibia kila siku lazima mposti, lakini ndio hivyo tunaona kuanzia shingoni mpaka chini huku kwenye miguu, mikono na kadhalika, usoni huku hatujawahi kumuona. Kwa hiyo na huyu wa pili, huyu wa kwanza anasema hiyo kofia sasa unamnyima mtoto uhuru, kichwani kila siku kofia. Kwa akasema wasanii jamani, kwa alinyoosha mikono, ali appreciate ama aliwasaluti wasanii kwa kuwaficha ama kutokuwa huru. Na kuna siku nakumbuka kipindi kile Wolper alivyokuwa amejifungua mwanzoni mwanzoni hivi mtoto wake wa kwanza, alisema kabisa kwamba yeye kama mama hatokubali ama hatofurahishwa na mtu yoyote kuja kumtukana mtoto wake ama kumuongelea maneno mabaya na magumu mtoto wake. Kwa ni jambo ambalo ndio maana pengine hataki kuwapost watoto wake mara kwa mara, kwa sababu hiyo inatengeneza picha ya kwamba ukishamzoea kumuona hivi, pengine ikaonekana kichwa chake kimekaa hivi, na maana mtoto huyu atarushiwa maneno mabaya, na yale maneno mabaya moja kwa moja si kwamba anayaona mtoto, ni mama ndiye ambaye anayapokea. Sasa unamsemaje mtoto kiasi hiko na mama anashuhudia? Kwa hiyo Hataki kufanya hivyo kwa sababu anaona time bado, lakini pia pengine hataki kuwaweka kuwafanya kuwa watoto wa mitandao kama vile ambavyo anafanya nani huyu, kama vile ambavyo anafanya Elizabeth Michael, japokuwa hata Nandy naye amekaiga hako ka tabia. Mtoto wa Nandy ndo kabisa jamani, hatujui kuona hata mkono wake, hatujui kuona hata miguu yake, na mwezi sasa huu Yes, kwa sababu alizaliwa tarehe ngapi? 31 mwezi wa 8. Of course mwezi bado. Yes, mwezi bado. Mwezi tayari wewe. Mwezi ni tayari. Inaweza ikawa ni tayari lakini ndo hivyo, kuna namna fulani ana ficha ficha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hapa kitu ambacho amejibiwa huyu shabiki kwa kweli ni maneno magumu. Wolper amemjibu, amemwambia, siwezi kuyasoma jamani, ndio maana nimekwambia ni magumu. Ametukana hapa akamwambia unikome zao wako au kula kona. Akamalizia pale neno gumu ambalo pia siwezi kulisoma. Alimtukana na nilia yako unikome zao wako. Na kwenye caption yeye Wolper akasema msinizoee, nimeokoka staki dhambi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hiki ambacho nimekijibu hapa nyinyi yani mnanifanya mimi nijibu hivi niingie kwenye dhambi wakati nimeokoka. Na ni kweli ili jibu inabidi akitoka hapo atubu kabisa, yani atubu kutokana na kwamba ni maneno makali kweli kweli ambayo amemjibu huyu shabiki. Ni maneno makali na magumu, yani ni tusi kabisa hile. Anamwambia amkome azae wake ndio pengine apate uhuru wa kumuonyesha, lakini kama ni watoto wake yeye amwache na maisha yake hivyo hivyo ya kutoonyesha, kwa sababu hauwezi jua ni sababu ipi ambayo inamfanya yeye asiwaonyeshe watoto wake. Of course kila jambo lina sababu. Yes, kila jambo lina sababu. Kwa usikute kuna sababu ambayo inamsababisha yeye Wolper asifanye hivyo. Kwa hiyo hataki kabisa mtu yote kumuingilia. Kwa hiyo hapa ndo maana huyu mtu amechezea povu zito kweli kweli, na amechezea povu zito na matusi juu. Sasa watu wakamwambia Wolper, jamani, huyu amemkuta kashavurugwa na bwana harusi, hasira zote kammalizia yeye. Mwingine akamwambia sasa hapo sababu ya kumtukana huyo fani wake ni nini? Ila wasanii bana hawajifikirii, sio? Anasema sababu ya kumtukana hivyo ni kitu gani? Pengine angeacha tu bila kujibu, ama pengine angejibu tu kikawaida. Mbona majibu yapo mengi kuliko kuandika matusi kama hayo, alafu eti baadaye anasema kwamba tusimzoee kwa sababu hataki dhambi. Mwingine akasema mbona katoa mitusi mikubwa? Wewe sasa matusi yote kwa hayo kwa ajili ya nini jamani? Wewe unasema tusi kubwa, unasema tusi kubwa kuliko neno. Kwa hiyo watu wameona kwamba yeye hakukuwa na sababu ya kumjibu hivi, pengine angemjibu tu kiustaarabu ama angeacha kabisa asimjibu kuliko kumtusi hapo na kusema amkome azae wake. Na akamalizia neno lingine pale ambalo ni gumu. Mambo hayo jamani. Wolper amevurugwa na nani? Maana hatujamzoea hivi. Moja kati ya watu wastaarabu kweli kweli, hata kwa upande wa majibu Wolper naye anaingia kwenye listi. Leo hii imekuwaje? Ama ndo vile hakuamka vizuri? Jamani, mambo hayo. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi.